Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa, dakika moja pia. PK yuko hapa.
Wamba oye! Wamba oye! Baba anatosha hatoshi? Basi munionyeshe jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Niwaambie hivi watu ya Wamba, kama kuna serikali itazingatia mambo ya usalama ni serikali ya baba. Kama kuna serikali itazingatia mambo ya maji ni serikali ya baba. Kama kuna serikali italeta lami kutoka Isiolo ipite hapa iende Maralal ni serikali ya baba. Kama kuna serikali itapunguza bei ya chakula vitu ni serikali ya baba. Tuko pamoja? Bei ya unga lazima ikuje chini, ya mafuta lazima ikuje chini. Niwaambie ya pili, tumetembea na baba Kenya yote, na mimi nataka kuambia watu ya Wamba hivi leo, msikae nje, manake nchi karibu yote iko na baba. Tuko pamoja? Na baba ataingia na 70%. Ule jamaa mwingine ni jamaa wa udaku. Nasikia alikuwa huku jana jioni, hiyo ni udaku peke yake na urongo ndio mwingi. Akija hapa anasema hivi, akienda pale anasema vile. He is a master of double speak. Mambo yake ni kuropo na asikuja kuropokwa wa tarehe 9. Mimi nataka kuwasihi tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka kutoka pale juu kwenda chini, muchague watu yote ya Azimio, mkianza na Raila Amolo Odinga. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, kwa kumalizia nataka kualika mzee wa kazi. Anaitwa Francis Shenzi wewe.
Wow. Thank you very much. Thank you very much, Governor. Kwanza kabla sijasema, watu wa Wamba munyamaze sana, msikize, si ndio? Atakayepika kelele ni